Na wanasema binti yetu akizaa mtoto lazima awe Muislamu. Wanasema mama hana dini, mwanamke hana dini, mwanamume ndo ana dini. Kwa hiyo watoto wote wanaenda huko. Na ndio maana ni vita. Ndugu zangu wengine wanajua hapa, ambao wanalea watoto ambao ni wa upande wa kule, lakini ndugu zao wamekuja huku. Akisikia tu kwamba eti anakuja kanisani ni vita kubwa. Akisikia eti anataka kubatizwa ni shughuli. Haleluya. Kumbuka naongelea habari za uchumi. Tukifanikiwa kiuchumi, hatukizaa watoto 200 utalea. Haleluya. Sarubanda na tabasamu. Hata wakiwa buku Sarubanda utalea. Shida ni hapa. Shekeli mayo. Hapa hapa. Ni maombi yangu ufanikiwe kiuchumi. Ufanikiwe kiuchumi. Uwe na uwezo hata kusomesha watoto 10 shule za milioni 7 kwa mwaka, na unalipa zote kwa mpigo, na unalipa na matumizi, na wewe unaendelea kudunda na Yesu. Huyo ndiye Bwana. Unatia huruma. Unatia nini? Sasa leo nataka tutafakari kidogo mambo ya kuyaishi ili ufanikiwe kiuchumi. Uyaishi mambo gani ili sasa wewe ufanikiwe kiuchumi? Yaani Mungu atusaidie. Yeah. Uchumi unapiga maeneo mengi. Haleluya. Umepiga mpaka kwenye eneo la uzao. Inabidi uzae tutoto tuwili, nato una hema mpaka pressure zinapanda juu. Siki? Ona wengi wamekasirika kwa sababu wamebana bajeti ya kuzaa. Mimi sijasema umefanya vibaya. Si umepigika kiuchumi bwana. Kwa hiyo unapambana na hali ya mambo ya kuyaishi ili ufanikiwe kiuchumi. Jambo la kwanza kabisa, timiza matakwa ya Mungu. Number 1. Nataka leo nikae kwenye jambo hili tu na kesho nikwambie jambo la pili, alafu tuende tukafanye kwa matendo, tukayaishi. Timiza matakwa ya Mungu kiuchumi. Nataka niwaambie kuna mambo Mungu anayahitaji kiuchumi kwako. Nisikilize. Mungu ndiyo chanzo cha baraka za kiuchumi. Kumbukumbu 8:18. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kuna mambo ambayo Mungu anayahitaji kwako kiuchumi ili ufanikiwe kiuchumi, na hayo mambo lazima uyaishi. Na hapa watoto wa Yesu wengi tumepigwa sana, tumepigwa sana, tumepigwa sana. Haleluya. Karamandorobo shamba. Jambo la kwanza, takwa la Mungu kiuchumi ni kumtolea Mungu fungu la kumi kwa uaminifu. Kitu cha kwanza cha kiuchumi ambacho Mungu anakihitaji kutoka kwako, anahitaji kuona unamtolea fungu la kumi shilingi 100 katika 1000 kwa uaminifu. Haleluya. Takwa la kwanza la kiuchumi kwa Mungu analotaka kwako ulitimize ni kumtolea fungu la kumi kwa uaminifu. Holy Spirit, naomba Roho Mtakatifu anijalie Uelewe haya mambo, uyaelewe vizuri. Korobosha. Usipoelewa unaweza ukafikiri ni utani, unaweza ukafikiri tunafanya mchezo, unaweza ukafikiri na kufundisha ili mimi nipate hela. Mimi sipati hela hapa. Unaweza ukafikiri nafundisha ili nipate hela. Mimi hili kanisa sio la kwangu, hili ni kanisa la Yesu Kristo, kanisa la Moravian. Mwenyekiti wake, mwenyekiti wa kanisa la Moravian duniani ni Yesu Kristo, hakuna mwenyekiti mwingine. Walipokaa sinodi ya kidunia wakasema tuchague mwenyekiti. Walipokaa wakasema mwenyekiti ndo nani? Anayetaka kukalia kwenye kiti ni Yesu. Hili ni kanisa la Yesu, na ndio maana hakuna mtu anaweza kujifaidisha kupitia kanisa la Mungu. Tapigwa laana kwa sababu mwenyekiti wake ni Yesu. Kwa hiyo sikufundishi kwa sababu natafuta kitu, na kufundisha kwa sababu ni agizo la Mungu mwenyewe, ameagiza ili wewe uishi alafu utoboe kiuchumi. Hata wanaoenda kwa waganga wa kienyeji, waganga wa kichawi, lazima watimize matakwa ya shetani kiuchumi. Unanielewa vizuri? Hata wanaoenda kwa shetani kutafuta uchumi lazima watimize matakwa ya shetani kiuchumi. Hata shetani ana matakwa yake kiuchumi. Kuna mambo anayoyataka ili awafanikishe watoto wake, awape uchumi fake. Takwa mojawapo, niletee mama yako yule unayempenda, damu, wanataka damu. Karama. Masharti yetu sisi wana wa Mungu ni mepesi. Unanielewa vizuri? Masharti yetu sisi watoto wa Mungu ni mepesi. Matakwa ya Mungu kiuchumi kwetu ni mepesi, sio magumu. Anataka 100 katika 1000 zaka uitimize kwa uaminifu. Mimi ni mchungaji wako, hata humu kanisani nafuatilia sana. Kuna watu ni waaminifu kwenye zaka, nafuatilia hata maisha wanayoishi. Wanaishi maisha mazuri kuliko wale hata ambao wanaonekana wako vizuri, kwa sababu ni waaminifu katika kazaka kale Mungu anakompa. Hawali. Hata wengine walitakiwa wao wamekufa zamani, lakini kwa sababu wanamtolea Mungu kwa uaminifu kwenye zaka, wataendelea kuishi. Nataka niwaambie kweli, mimi ni mchungaji, nafuatilia zaka ya kila mmoja. Kila Jumapili naangalia huyu ametoa buku. Na Roho Mtakatifu ananiambia huyu mwizi. Huyu ananiambia huyu ametoa kwa uaminifu. Natamka nasema Bwana mwangalie. Mtazame. Tazame huyu mtoto wako. Ameniambia ni mwaminifu. Anasema yani kwa hicho alichotoa kwanza amezidisha. Bwana mtazame. Unashangaa Bwana anafanya. Shetani anaandaa hiki. Anaendelea kuwepo. Lazima tutimize matakwa ya Mungu kiuchumi ili tufanikiwe kiuchumi. Okay? Katika Biblia tangu mwanzo hakuna mtu ambaye ametembea na Mungu akatimiza matakwa ya Mungu kiuchumi kwenye Biblia akawa maskini. Na wote ambao ni mashujaa wa mafanikio ya kiuchumi kwenye Biblia walitimiza matakwa ya Mungu kiuchumi kwa kutoa zaka kwa uaminifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Nenda kwa baba yetu wa imani Ibrahimu. Wote waliofanikiwa kiuchumi kwenye Biblia, Mungu aliwavuta kutoa fungu la kumi kwa uaminifu. Na nitakwambia Mwanzo sura ya 14 mstari ule wa 20. Karabashanda.
Piano, I want to hear him. Kandaraba sakarabu. Mwanzo sura ya 14 mstari ule wa 18 mpaka wa 20. Neno la Bwana nasema Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Nisikilize vizuri. Hakuna baraka nitakaoutoa utakaofanya kazi bila kutimiza takwa la kimungu la kiuchumi. Abrahamu alipobarikiwa, Melkisedeki aliposema abarikiwe na Mungu aliye juu sana, Abrahamu aliitikia kwa kutoa fungu la kumi, kudaka zile baraka. Fungu la kumi linadaka baraka za kiuchumi kwenye maisha yako. Unapotoa kwa uaminifu, unapoiba, unapoteza baraka za kiuchumi. Halo, halo, halo. Sasa sikiliza, Mungu amemwita Ibrahimu sura ya 12. Sura ya 14 anaanza kutoa zaka. Unanielewa? Ameitwa sura ya 12, lakini sura ya 14 Mungu anamvuta kutoa zaka. Alipopokea mbaraka, Mungu akamvuta kutoa fungu la kumi la vitu vyote alivyo navyo. Vyote. Niwaambie Wakristo wengi hatutoi fungu la kumi la vitu vyote. Na unauliza, nasema hivi, Wakristo wameta, na wewe unayenisikiliza hautoi fungu la kumi la vitu vyote. Samotea, unatoa fungu la kumi la vitumbua tu. Haleluya. Wengine wanatoa, wengine hata fungu la kumi la mishahara yao hawatoi. Mimi nafuatilia wote mnaofanya kazi, najua mishahara yenu hata kama sijawauliza. Kwa hiyo napiga tu mahesabu, huyu hivi kwa mwezi ametoa fungu la kumi shilingi ngapi? Unashangaa mtu ambaye anapokea mshahara 500,000 ametoa kwa mwezi 4,000. Fungu la kumi ametoa 4,000. Wiki la kwanza buku, wiki la pili buku, wiki la tatu buku, wiki la tano buku. 4,000. Mtu ana mshahara wa 500,000 anatoa zaka 4,000 kwa mwezi. Alafu anategemea atoboe. Huwezi kutoboa. Yatakuwa ni majanga juu ya majanga. Ni lazima tujifunze kutoa fungu la kumi la vitu vyote. Na hapo kuna kavita. Mimi nimeanza kujifunza pana vita. Kama mchungaji nakwambia pana vita, ujue pana vita. Haleluya. Nimeanza kujifunza pana vita. Wakati nilikuwa sina hela zozote nilikuwa nasema Yesu naona sina. Sasa hivi ananipa 200 200, naona vita. Na tukakaa na mama mchungaji tukasema sasa ili tumshinde shetani tunakuwa na ugawaji. Yoyote inayokuja, fungu la kwanza ni fungu la sadaka, fungu la sadaka zaka inawekwa kwanza, alafu ifuate dhabihu, ndio utakuja matumizi mengine. Lakini napo kuna vita. Unanielewa vizuri? Kuna kwenye fungu la kumi Nani anayesema hakuna vita? Fungu la kumi la vitu vyote. Mama Kalike, samaki kwenye samaki mama, fungu la kumi. Mashambani mayo, fungu la kumi. Umekuza katoto kamekutumia 10,000 kwenye nanili, fungu la kumi. Nani anafanya hivyo kwa uaminifu? Hapo ndipo shetani alipotupigwa. Kwa hiyo tunatoa fungu la kumi kilema. Tunategemea tusiwe na uchumi kilema. Impossible. Kama ni zaka kilema, na wewe uchumi wako utakuwa kilema. Unakwenda hivi, mguu mmoja mfupi, mguu mmoja mrefu. Mwambie jirani yako, timiza matakwa ya Mungu kiuchumi ili ufanikiwe kiuchumi. Asikudanganye mtu. Hata wanaoenda kwa waganga wa kichawi wana sadaka zao, sijui ni mafungu ya ngapi wenyewe. Wewe ni mafungu ya damu tu, mafungu ya jumla, sijui. Ila Yesu ametupa kanuni nyepesi, lakini tumepigwa. Wengi tumepigwa kwenye fungu la kumi. Haleluya. Unataka kufanikiwa kiuchumi? Timiza matakwa ya Mungu kiuchumi, naye atatimiza ya kwake kwako. Paya makaraba Robos. Yakobo sura, Mwanzo sura ya 28. Yakobo tunaona Yakobo sura ya 28. Kandara. Yaani hata ukinielewa hapa tu, tukamshukuru Mungu tukaondoka, ukayaishi hapa, utaanza kuona. Na hili nikwambie, sio kwa Mkristo, sio kwa mchungaji. Nataka niwaambie hata wachungaji, unaweza ukaenda kwenye ushirika huo huo moja, mwenzako wanamjengea nyumba, wewe unaondoka hivi hivi. Mwenzako wanampa gari, funguo inaendelea hapa, wewe unaondoka kwanza, wamekuchoka. Unafikiri uongo? Unasema mimi nimeitwa, mimi kwanza nimejitoa sadaka, utoi fungu la kumi mchungaji, utapata shida sana. Mungu atafunga milango. Unanielewa vizuri? Sasa najihubiria mwenyewe hapa. Hapa najihubiria mwenyewe, lakini kuna mchungaji anayenisikiliza hapa. Wewe unayenisikiliza, wewe mchungaji, utapata shida sana ukiwa bahili wa fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanapokula mema ya nchi wenzako, wewe utakula mabaya ya nchi. Kwenye biashara wanayokula mema ya nchi wenzako, wewe utakula mabaya ya nchi. Sema fungu la kumi. My God. Hebu nisome mstari ule wa 20. Nisome mstari wa 16 mpaka wa 22. Hebu tusiwe na haraka kwa sababu tuko nyumbani kwa Bwana. Amen. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake, akatoa sadaka. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa.